Kwanza ni mchezo ambao ulikuwa ni mchezo mzuri sana. Ubora wa Simba kwa sasa upo kwenye eneo la kuanzia kiungo mshambuliaji kwenda mbele, kwa maana ya eneo ambalo anacheza Elie Mpanzu, ukimtazama Jean Charles Ahoua, lakini pia ukimtazama Leonel Ateba, kwa maana combination yao imeweza kuwasaidia kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu ukitazama hata aina magoli yote yaliyofungwa yameanzia kwa Elie Mpanzu. Goli la kwanza yeye ndo katoa assist kwa Leonel Ateba, lakini pia goli la pili yeye ndo anachezewa madhambi, Ateba anaenda anafunga penati. Goli la tatu pia ambalo Ateba anakuja kutoa pasi ya mwisho kwa Shomari Kapombe, bado movement ilianzia miguuni kwa Elie Mpanzu. Kwa hiyo ubora wa Simba umekuwa kwenye eneo la kiungo, wamekuwa wanaweza kutengeneza vizuri nafasi, wanacheza vizuri na combination yao imeanza kuonekana. Unajua, mara ya kwanza ilikuwa kidogo Simba walikuwa wanapata changamoto kwenye kutengeneza nafasi, walikuwa na defense vizuri sana kwenye eneo la nyuma mpaka hapa katikati hapa, lakini shida ikawa kwenye nambari 10, mtu gani ambaye anatengeneza nafasi kwenda kwa Leonel Ateba au Steven Mukwala. Ni eneo ambalo nafikiri kwa sasa kidogo amefanyia kazi. Ukitazama aina ya nafasi ambazo zinatengenezwa zimekuwa ni nyingi kwenda kwa washambuliaji, na Tabora nafikiri mapungufu yao zaidi zaidi alikuwa kwenye eneo la safu yao ya ulinzi, hawakuwa na maelewano kati ya ukitazama mabeki walio katikati kwa maana ya Kevin ambaye ni nahodha pamoja na walinzi wengine pale nyuma. Lakini mbali na eneo la ulinzi, eneo jingine ambalo naona kuna changamoto ni kuwakosa wachezaji wao wawili ambao wamekosekana kwenye mchezo huu, Yacouba Songne pamoja na Leta Makambo kwenye eneo la ushambuliaji. Hakukuwa na mshambuliaji ambaye ni kiongozi ambaye anaweza kuzitumia vizuri nafasi. Kwa hiyo maeneo hayo mawili, eneo la ulinzi, lakini pia kukosa safu ya ushambuliaji ambayo baadhi ya wachezaji kama hao ninaozungumza wenye uzoefu mkubwa, mtu kama Makambo aliyepita Yanga, mtu kama Yacouba Songne pia anafahamu namna gani ya kucheza michezo mikubwa kama hii. Nadhani hiyo imeenda kuangusha moja kwa moja Tabora na kupoteza kwa idadi kubwa ya mabao 3-0.
Dakika 71 zimemtosha Elie Mpanzu kuweza kuonesha kile kitu ambacho amekionyesha, lakini watu wengi wamekuwa wanahitaji kumshuhudia Elie Mpanzu akifunga magoli, lakini hilo kwake bado halijatokea. Tuambie ubora wa Elie Mpanzu na kitu gani hasa anakiongeza Simba toka aweze kuja katika viunga vya Msimbazi, licha ya kwamba bado hajazinusa ama hajazitazama nyavu kwa kuweza kufunga.
Kwa Mpanzu nadhani tu mashabiki wamekuwa na haraka. Unajua vilabu hivi vya Simba na Yanga ni vilabu vya matokeo, results oriented, lakini ukimtazama alikuwa hajacheza kwa muda mrefu kutokana na zile taratibu zake za usajili. Alienda Belgium, taratibu zake za usajili zikashindwa kukamilika, kwa hiyo alikuwa nje ya uwanja kwa muda mrefu, na hata kocha pia mwenyewe Fadlu alizungumza kwamba fitness yake ilikuwa bado haipo vizuri, ndio maana alikuwa anamchezesha dakika 50, dakika 60, akijitahidi sana dakika 75 basi anamuondoa kwenye kikosi na kumpisha mtu mwingine kwa ajili ya kuendelea kuingia taratibu kwenye kikosi na utimamu wa mwili uweze kuwa sawasawa. Kwa hiyo kwangu mimi wala sina shaka na yeye atafunga sana tu, na akianza kufunga sioni mtu wa kumzuia Elie Mpanzu kufanya makali yale ambayo ameweza kuyaonyesha akiwa na AS Vita Club. Kwa sasa nafikiri ni swala la muda tu, kwa sababu unajua yeye eneo ambalo anacheza sio lazima afunge, yani majukumu mama ambayo mwalimu anakuwa amempatia kwanza ni kuisaidia timu, ni kutengeneza nafasi ili washambuliaji waweze kufunga, lakini inapokuwa imetokea nafasi ya yeye pia kuweza kufunga, anaruhusiwa kufunga.
Yes.
Kwa hiyo nadhani mashabiki wanatakiwa tu kuwa na subra, kwa sababu ni mchezaji ambaye ameingia dirisha dogo, mchezaji mgeni, ndo kwanza amekuja kucheza na aina ya wachezaji wengine ambao amewakuta kwenye kikosi, hakuwa na utimamu wa mwili. Kwa hiyo kuweza kufanya yote kwa pamoja, kufunga pamoja na kuasisti, kutengeneza nafasi ni ngumu kwa mchezaji, lakini naamini huko mbeleni ana uwezo wa kufanya kitu kikubwa sana, kwa sababu ameshathibitisha hivyo akiwa na AS Vita Club, ameshathibitisha akiwa na timu ya taifa ya Kongo. Sasa kama ameweza kuthibitisha hayo akiwa na AS Vita Club kwenye ligi ambayo pia ni ngumu pale nchini Kongo na kwenye michezo pia kimataifa ambayo AS Vita Club alikuwa anashiriki, sioni kitu ambacho kitamzuia hapa nchini Tanzania kwenye ligi kuu ya Tanzania bara kuweza kufunga kwenye baadhi ya michezo ambayo inakuja huko mbele.
Yes. Tumzungumzie Leonel Ateba Mbida. Leo amehusika katika mabao mawili, bao la kwanza lakini pia la pili la mkwaju wa penalty. Kidogo alistruggle mara ya kwanza kuingia kwenye mfumo na mengi yakazungumzwa kuhusiana na yeye, lakini sasa hivi ana magoli 7 kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Kitu gani hasa amekiboresha kwake na kitu gani hasa kimeongezeka kwa mshambuliaji Leonel Ateba Mbida?
Kwanza ni nafasi ambazo anazipata kwa sasa, amekuwa zaidi clinical tofauti na awali. Mara ya kwanza alikuwa anahitaji walau nafasi 3 mpaka 4 ndipo aweze kufunga bao moja, lakini kwa sasa amekuwa ni mtumiaji mzuri wa nafasi. Na changamoto nyingine ambayo ilikuwa inamfanya Leonel Ateba kushindwa kuscore, kwa sababu hata aina ya viungo wa Simba wakati ule, kama unakumbuka, Salome alikuwa anapigiwa kelele sana Jean Charles Ahoua na viungo wengine wa chini kwamba hawatengenezei nafasi nzuri washambuliaji kiasi cha kumfanya Leonel Ateba kutoka kwenye eneo lake na kushuka chini kuja kutafuta mipira.
Yes.
Kwa hiyo ikawa inamuia vigumu sana ashuke chini, apambane, ajitengenezee position, aende ascore. Lakini kwa sasa unaona muunganiko wake baina yake na wachezaji wenzake hapa chini, amekuwa anatengenezewa nafasi hizo ambazo awali kidogo ilikuwa ni nadra kuona. Lakini pia kingine, yeye mwenyewe ameongeza zaidi usahihi wa kuweza kutumia nafasi, na kama mwamuzi leo angekuwa sio muoga, basi nadhani Leonel Ateba leo alikuwa na uwezo wa kuondoka na hat-trick, kwa sababu ukitazama Shomari Kapombe aliangushwa kwenye box, angekuwa Ahmed Arajiga naamini angefunika pasipo kujalisha kama alishawapa tuta la kwanza Simba, lakini refa Kayombo yeye akaamua kumeza filimbi.
Yes.
Kwa hiyo kila kosa linalofanyika linapaswa kutolewa adhabu pasipo kujalisha amefanyika makosa mangapi katika mchezo. Ateba angekuwa ameshaweka hashiki kipindi cha kwanza kama nafasi ile ya Shomari Kapombe mwamuzi angetoa tuta. Kwa hiyo nafikiri hayo mawili, yeye mwenyewe ameongeza ubora wake kwenye kutumia nafasi, lakini ongezeko la Mpanzu, lakini pamoja na Jean Charles Ahoua, hawa wawili pia wamekuwa wanamsaidia sana kutengeneza nafasi ambazo imekuwa ni rahisi kwake yeye kuweza kuzibadilisha na kuwa mabao.
Musa Pinpin Camara ameendelea kuonyesha ni kwa namna gani kocha Fadlu Davids anamwamini na kumweka pale kwenye lango lake. Kuna sevu kadhaa ambazo amezifanya ambazo kama angekuwa sio strong basi tungezungumzia kama Tabora United wangefunga magoli. Kuna save ya mwishoni kabisa dakika 90 ya maana ameweza kuifanya, lakini pia mwanzoni pia aliweza kufanya save za maana. Tumzungumziaje Musa Pinpin Camara?
Pinpin Camara, mimi niseme wazi tu, mpaka hapa alipofanya, mpaka hapa alipoonyesha, sioni ni kitu gani ambacho kitamzuia kushinda tuzo bora ya golikipa bora msimu huu mpaka sasa kwenye michezo hii ambayo ameweza kucheza leo. Amefikisha ni clean sheet ya 13, hajaruhusu bao katika michezo 13.
Yes.
Unaona kiwango cha hali ya juu sana tangu ameingia Simba. Wakati ule mchezo wa kwanza tu anacheza kwenye gemu ya Ngao ya Jamii, licha ya kwamba Simba alipoteza kwa goli 1-0, lakini ni kiwango cha hali ya juu sana aliweza kukionyesha na amekuwa na mfululizo huo mzuri. Lakini kingine ni golikipa wa kisasa ambaye ni sweeper mzuri pia, ana footwork nzuri, ana uwezo vizuri wa kucheza miguuni, lakini pia ana uwezo wa kucatch vizuri. Kwa hiyo ni golikipa ambaye nafikiri Simba wamelamba dume, amekamilika kwa kila eneo. Lakini kingine amekuwa ni golikipa ambaye ana uwezo vizuri wa kucheza na walinzi wake. Unajua mpira wa sasa golikipa pia anakuwa kama center half wakati timu inapokuwa imepanda juu kushambulia, anakuwa ni mlinzi wa mwisho, na ndo kitu ambacho unaona kinafanyika kati yake yeye na Chekondo Malone pamoja na Abdulrazak Hamza.
Yes.
Kwa hiyo amekuwa na maelewano mazuri sana na safu yake ya ulinzi, amekuwa na uwezo vizuri wa kuzungumza na wachezaji wake uwanjani na kuwakumbusha majukumu, pamoja na yeye mwenyewe amekuwa anakaa kwenye maeneo sahihi pale Simba ambapo inakuwa inashambuliwa. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa ubora ambao ameuonyesha pia hii leo, ni mwendelezo tu wa kile ambacho ameendelea kukifanya tangu amesajiliwa na Simba.
Na hiki kinaashiria kwamba Aishi Salim Manula sasa hivi ni kama atafute changamoto nyingine nje ya Simba.
Kabisa. Aishi Manula tunamhitaji kama taifa kwa ajili ya AFCON mwaka huu mwezi wa 12 pale nchini Morocco.
Yes, bila kusahau Chan.
Bila kusahau michuano ya CHAN ambayo itafanyika mwezi wa 8 hapa nchini, sisi pia tukiwa kama mwenyeji pamoja na Uganda na taifa la Kenya.
Yes.
Sasa akiendelea kubaki pale Simba, kwa Simba itakuwa ni faida kwa sababu watakuwa na magolikipa wawili ambao wapo kwenye klasi ya hali ya juu, lakini kama taifa itakuwa ni hasara kubwa kwa sababu tunamtaka Aishi Manula apate nafasi ya kucheza kwa faida pia ya nchi. Tuna michuano ya CHAN, tuna michuano ya AFCON na sioni nafasi yake ya moja kwa moja kwa kiwango hichi ambacho Pinpin Musa Camara anakionyesha pale Simba. Niwe mwazi tu, sioni nafasi ya Aishi Manula ya moja kwa moja kwenda kuchukua nafasi yake. Unajua mwalimu kumbadilisha golikipa inakuwa ni nadra sana, tofauti na mchezaji wa ndani. Golikipa anabadilishwa mara moja moja sana pale ambapo anakuwa aidha ameumia au kuna baadhi ya makosa ambayo ameyafanya. Lakini kwa sasa Simba wako kwenye rhythm ya kutaka ubingwa, wana michezo muhimu na kocha Fadlu kila mchezo anataka matokeo. Ukiangalia difference kati yake yeye na mtani wake ni pointi moja pekee. Kwa hiyo sioni kama ataenda kufanya gambling, kufanya rotation kumwanzisha Aishi Manula ili hali Pinpin Camara ni mzima amweke bench.
Yes.
Kwa hiyo kwa hilo mimi sitarajii. Nadhani Aishi Manula hata dirisha dogo la usajili kama busara ingetumika na yeye mwenyewe pia angetafuta timu nyingine ya kuweza kucheza, apate muda mkubwa wa kucheza game time kwa faida ya nchi pia. Lakini pale Simba sioni nafasi ya Aishi Manula kwa sasa.
Tuyazungumzie magoli mawili ya kwanza ya Simba, tukianzia na goli ambalo alifunga Lionel Ateba Mbida. Wapo ambao wanadai kwamba kabla ya goli kwenda kufungwa kuna madhambi ambayo yalifanyika. Jicho lako lilitazama nini katika hilo goli la kwanza kabla hatujaenda kwenye goli la mkwaju wa penalty?
Kwangu mimi hakukuwa na madhambi yoyote, ilikuwa ni clear penalty na ambacho alikifanya, kwa maana goli la kwanza alifunga kawaida, goli la kwanza alifunga kawaida, yes.
Yes, goli la kwanza.
Goli la kwanza katika kuwini mpira ni alimwachia mwili kidogo, lakini sikuona kama kuna madhambi kwa sababu yeye alienda kucheza mpira na alifanikiwa. Na mchezo wa mpira wa miguu unajua sio kama mto wa kulalia. Mchezo wa mpira wa miguu unahitaji pia migongano inakuwepo. Kwa hiyo ilikuwa ni fair challenge. Mlinzi wa Tabora alijaribu kumhadaa mwamuzi kuonyesha kama amechezewa madhambi, lakini kwangu mimi sikuona kama kulikuwa kuna matumizi ya nguvu ya kupitiliza kiasi cha mwamuzi kuamuru kuwa ni madhambi. Kwa hiyo aliuwini mpira katika hali ya kawaida tu, sioni kama kulikuwa kuna changamoto ya aina hiyo. Kwa hiyo kwangu mimi ukiniuliza, naona ilikuwa ni goli ambalo sahihi.
Tuzungumzie goli la pili la mkwaju wa penalty kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba Lionel Ateba alikuwa ni Mpanzu.
Yes, alikuwa ni Elie Mpanzu alichezewa madhambi.
Yes, Elie Mpanzu. Watu wanaamini kwamba Elie Mpanzu hakufanyiwa madhambi yoyote.
Kwa sisi tuliotazama kwa faida ya picha za marejeo, ama picha mjongeo, Elie Mpanzu wakati akijiandaa kupiga ule mpira alikuja kukanyagwa kwa nyuma.
Yes.
Mlinzi wa Tabora alijaribu kumdisturb, kumkanyaga na hakucheza mpira, alicheza miguu ya Elie Mpanzu. Shida yetu sisi tunataka kwamba mpaka uone mtu ametoka damu, yaani kwamba bwana, mbona ilikuwa nyepesi sana, mbona kama kajiangusha.
Yes.
Lakini mimi nimetazama vizuri, nimejiridhisha zaidi ya mara tatu, ni kwamba beki wa Tabora hakucheza mpira na mtu ambaye alikuwa na faida wakati ule kwenye umiliki alikuwa ni Elie Mpanzu. Sasa kama haujacheza mpira, umecheza miguu ya mtu na yupo kwenye eneo la hatari, anaenda kushambulia, mwamuzi ulitaka afanye nini? Kwa hiyo ilikuwa ni penalty sahihi, na kama nilivyozungumza awali, mwamuzi amekuwa mwoga, refa kawanyima Simba pia tuta jingine la wazi kutokana na uoga, kwa sababu alikuwa ameshatoa penalty ambayo Mpanzu alichezwa madhambi.
Yes. Yes.
Baadaye dakika chache kadhaa mbele Shomari Kapombe kachezewa madhambi, lakini kutokana na refari Kayombo kuona alishatoa penalty kwa Mpanzu, basi akaamua kubalance. Lakini kama angekuwa yupo fair kabisa, ni zaidi ya penalty mbili, hiyo ya Mpanzu, lakini hii ya Kapombe, zote kwangu mimi zilistahili kuwa penalty. Kwa hiyo kwangu mimi sina doubt, Ni penalti ambayo ilikuwa very clear.
Nasibu, tumalizane na hili. Simba wapo kwenye, tunajua kwenye kujenga timu wanavyodai wao, bado wana ujenzi wa timu, lakini ni kama Simba tayari wamekwisha kujipata, au jicho lako linatazama nini kwenye namna ambavyo kocha Fadlu Davids anakitumia kikosi chake na matokeo ambayo Simba wanaendelea kuyapata pamoja na performance ambayo kila siku inaonekana kama inaimarika kwenye kikosi cha Simba?
Ni kabisa no Awesu, no Okejepha kwenye kikosi hii leo, lakini bado unaona Simba ikiperform katika hali ya kawaida, lakini pia no Aishi Manula ambaye ameendelea kuzikosa mechi za ligi kuu, lakini bado Simba imekuwa ina perform vizuri sana.
Yes.
Ni tutamsifu kocha Fadlu Davids kwa muda mchache ambao ameweza kukaa na timu, ameweza kuiunganisha timu. Ukitazama mara ya kwanza wakati wanacheza walikuwa wanakosa fitness dakika 75 hivi wakifika, unaona pumzi imekuwa pumzi kisoda, yani kipindi cha kwanza wanacheza vizuri, kipindi cha pili mpinzani anachukua mchezo, lakini kwa sasa amekuwa na uwezo wa kumaintain kwa dakika zote 90. Kwa hiyo ni ubora wa kocha kuweza kuunganisha wachezaji, kupokea maelekezo. Lakini kingine ni kwamba dirisha hilo la usajili msimu uliopita, uongozi wa klabu ya Simba umejitahidi kuweza kusajili wachezaji ambao ni wachezaji wazuri, wachezaji wadogo lakini wana potential. Kwa hiyo haijampa ugumu sana kocha kuweza kutengeneza timu, tofauti na wakati wa nyuma.
Yes.
Ukitazama aina ya sajili nyingi ambazo zimekuja zilionekana kufeli kutokana na sajili za paniki, za kukurupuka, na uhitaji wa matokeo ulikuwa ni mkubwa. Ukimtazama mpinzani wake Yanga akifanya vizuri, kwa hiyo akawa anafanya sajili nyingi za paniki. Baada ya sajili zile kushindwa kuwalipa, nadhani kuna jambo amejifunza msimu huu, wapo tofauti kidogo. Kwa hiyo kwa sasa hata kuelekea kwenye mchezo wa Kariakoo Derby tutaenda kushuhudia moja ya mchezo mkali sana na utakuwa tofauti kabisa na ule wa Ngao ya Jamii pamoja na ule wa mzunguko wa kwanza, kwa sababu kwa sasa kila kitu kinaonekana kufanyika vizuri, kuanzia eneo la goalkeeping, safu ya ulinzi, safu ya kiungo, ushambuliaji. Nani aliamini mtu kama Karaboue Chamou ambaye ni mlinzi wa kimataifa anakaa benchi mbele ya Hamza, lakini pia mtu kama Yusuf Kagoma kwenye ubora mkubwa sana akamweka bench Okejepha na watu wala hawana maswali.
Yes.
Valentino ambaye anacheza kwenye timu ya taifa ya Burkina Faso anakaa bench mbele ya Mohamed Hussein, lakini wala hakuna maswali yoyote. Kwa hiyo kwa Simba kwa sasa, yes, ipo kwenye rhythm nzuri na kocha amefanikiwa kweli kuitengeneza timu kuwa ya ushindani.
Asante sana Nasib.
Shukrani sana.